Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana tena kwenye kipindi chetu cha tiba ya Kiislamu. Na katika kipindi chetu cha mwisho tulikuwa tukizungumzia kuhusu sababu za magonjwa. Na sababu ya pili ambayo tulikuwa tumefikia ilikuwa ni sababu ambayo ni madhambi. Yaani madhambi ni sababu ya kupatwa na magonjwa, na yale madhambi husababisha mtu kupatwa na magonjwa. Sasa tulisema baada ya kuwa tumeelezea kiujumla vipi madhambi yanakuwa ni yenye kusababisha madhambi nini magonjwa, tulielezea madhambi, baadhi ya madhambi ambayo yenyewe yametajwa na yanasababisha magonjwa, na tukataja baadhi ya magonjwa ya nini madhambi hayo. Miongoni mwa madhambi ambayo tulitaja ni mtu kukutana na mkewe katika hali ya hedhi. Tulisema hii ni dhambi, haijuzu, na pia husababisha mtu kulazimika kutoa pia kulipa kafara kwa ajili ya kitendo hicho, na pia ina madhara kwenye mwili kama vile hadithi tulizosoma. Na pia jambo lingine ambalo tulisema pia ni katika madhambi ambayo yanasababisha magonjwa ni kunywa pombe. Kunywa pombe kuna madhara kwa mwili na kunasababisha baadhi ya magonjwa ambayo magonjwa mabaya kabisa. Na pia magonjwa tukayataja baadhi ya magonjwa ambayo mtu anapatwa na nini anapokuwa kinywa pombe, kama vile kutetemeka, kama vile mwili kuharibika na kudhoofika, kuwasababisha pia hata kifo, na pia sababu nyinginezo ambazo tulitaja. Na pia dhambi nyingine ambayo tulitaja ni uzinifu. Pia ni katika magonjwa ambayo ni madhambi ambayo yana athari, yanasababisha kifo cha ghafla, kama vile Mtume alisema yani idha kathura zina kathurat mautul fuj'a, yani uzinifu unapozidi vifo vya ghafla, yani vifo vya ghafla vinatokana na nini? Kwa mfano ni matatizo kwa mfano ya stroke na hali kama hizo. Alafu pia tukamalizia na tatizo la kula nyama mfu. Nyama ambaye hakuchinjwa Kiislamu anahesabika ni mfu, ni mzoga, na kumla kuna madhara yake ambayo tulielezea. Leo tunaendelea na sehemu nyingine na sababu nyingine katika au madhambi nyingine katika madhambi ambayo pia ni katika madhambi ambayo yana athari katika kulete magonjwa. Madhambi yani kula, sababu nyingine au dhambi nyingine ni kula damu au kunywa damu. Damu ni kitu ambacho tumekatazwa, Muislamu haruhusiwi kunywa damu. Yani mtu anapochinja kuna damu ambayo humtoka mnyama anapochinjwa, na ndio sababu akawa anachinjwa kwa njia maalumu, ambapo anachinjwa kwenye mishipa maalumu ya hapa juu kwenye shingo, kwa njia ambayo kwanza kabisa inampunguzia maumivu, kwa sababu inapokatwa, kwa sababu uchungu ni nini? Uchungu mtu husikia kwa sababu ya kuwa umefikishwa, kulingana na vile inaelezwa, kuna mishipa ambayo iko hufikisha habari kwenye ubongo. Hisia hiyo yote unayopata kwenye mwili, maumivu na nini, huwa inapelekwa kwenye ubongo, na wakati huo ndio mtu anasikia uchungu. Ama inapokuwa umekata ule mshipa, kwa hivyo hakuna habari inayofikishwa kwenye ubongo. Kwa hivyo hapati maumivu yoyote anapochinjwa katika sehemu ile. Jambo la pili ni kwamba hii sehemu zinapochinjwa huwa ni sehemu ambayo mishipa damu inatoka Kwa wingi na inatoka kwa nguvu. Sasa damu hii huwa inatoka yote na inakuwa tena mwili hauna damu ila isipokuwa kidogo kinachobaki ndani ya mwili. Kwa hivyo ile damu anapochinjwa, ile damu inayotoka huwa ni damu ambayo sio safi, ni chafu. Lakini baada ya kuwa amemaliza kutoka damu, alafu ameoshwa, ile damu kidogo ambayo huwa iko ndani ya mwili huwa ni damu ambayo sio najisi, si tohara, ni tohara na haina ubaya, madhara. Hata ingawa ndio kuinywa pia si vizuri pia, au kuila si vizuri, lakini inakuwa ni tohara. Sasa kuinywa, kwanza kabisa kunywa damu yoyote ni kunywa damu ni najisi na pia ina madhara kwa sababu ni uchafu ambao unatoka kwenye mwili. Kwa hivyo damu ina madhara na imekatazwa, ni haramu. Katika hadithi tunaambiwa kwamba kwa nini damu imekatazwa kuinywa au kuila. Wa amma dam, inasema hadithi, amma dam fa innahu yurithu kulluhu alma akluhu almaul asfar, yani kuinywa damu au kuila damu kunasababisha kwenye mwili wa mtu almaul asfar, maji ya manjano. Maji ya manjano yani ni ugonjwa ambao huwa unapata mtu, yani safra ambayo ndio inaitwa safra, huwa inazidi kwenye mwili, maji ya manjano yani yellow biles kwa lugha ya Kiingereza, huwa inazidi kwenye mwili, na inapozidi kwenye mwili inakuwa na matatizo, inaharibu figo na magonjwa mengine kama hayo. Wayurithul kalab, na pia kuila hiyo kunalete ugonjwa wa nini ule wanasema wenda wazimu wa mbwa au nini, ndio ugonjwa huo, jununul kilab kwa mfano. Sasa kama huo ambao wanyama wakiwa huwa wanapatwa, sasa inasababisha ugonjwa huo. Wa kaswatul qalb, na pia inasababisha moyo kuwa sugu, mtu hana huruma, hana hisia zile za kibinadamu au za huruma. Kwa hivyo anakuwa mtu anapokuwa hana huruma, roho ngumu, nini, anakuwa yuko hata kufanya maovu yote anaweza kuua, kufanya nini, mambo kama haya. Wa qillatu rafa, na inamuondolea, anakuwa na upungufu wa huruma, wa rahma na rehma. Hatta la yu'manu ala hamimi, kiasi kwamba anapokuwa nini, yani hata hakuna tena usalama ambao uko, mtu anaamini ya kwamba rafiki yake, kipenzi chake kinaweza kupata amani kutokana naye. Wakati wote anaweza kukasirika na akafanya kitu kibaya, na anakuwa hana kizuizi hata kwa rafiki yake. Wala yu'manu ala man sahibahu, na pia mtu yule ambaye wanasuhubiana, wako pamoja, wanatembea pamoja, wako pamoja, huyu pia hakuna imani ya kwamba labda ataweza kupata amani kutokana na huyu. Yani kwa hivyo ni mtu ambaye anakuwa na matatizo ya kiakhlaki, ya kitabia, ya hasira, ya tabia. Anakuwa hana nguvu ya kucontrol nafsi yake na hasira zake. Kwa sababu nini? Safra pia inapozidi ndivyo, ndio sifa zake. Sasa mtu ambaye wanakunywa, na ndio sababu utakuta watu ambao wamezoea kunywa damu wana tabia hizo. Kuna kaumu ambazo zimezoea kunywa damu, ni watu ambao huwa wanapatwa na hasira na haraka, na huwa wanafanya mambo hatari kama hayo ya kuuana, ya kumalizana, na anakuwa hana kizuizi, hana kitu ambacho kinamshika kutokana na hiyo hali. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine pia inasema wa harrama Allahu ta'ala ad-dam katahrimihi almita, na Mwenyezi Mungu ameharamisha damu kama alivyoharamisha maiti. Kwa nini? Kwa sababu maiti ndani yake pia iko na damu, na ile damu yake imeganda. Unapokula maiti unakula damu ambayo imeganda, imeharibika, iko ndani ya mwili huu. Sasa uharamu wake ni mmoja, damu pia imekatazwa. Lima fihi min fasadil abdan. Kwa nini imeharamishwa? Kwa sababu ndani yake kuna kuharibu kwa mili, inaharibu mwili wa mtu unapoitumia. Waliannahu yurithu lmau lasfar, kwa sababu pia inasababisha mtu kupatwa na maji ya manjano al-asfar. Wayubakhiru lfam, na pia inatoa Nini? Mvuke kwenye mdomo, yani joto lile lilikuwa unapokuwa ndani, kwa sababu ya ile maji yale ambayo yako ndani ya mwili, hiyo safra inapozidi kupita kiasi, yenyewe safra ina joto, kwa hivyo automatically pia inasababisha nini? Mdomo uwe unatoka bukhar, inatoka steam, inatoka joto, inatoka mvuke ndani ya mdomo wake. Wa yantinu arrih, na pia inaharibu harufu, harufu inakuwa ni mbaya yenye kuchukiza. Wa yusiul khulq, na pia inafanya nini? Inalete mtu kuwa na tabia mbaya. Wa yurithul qaswa lilqalb, na inasababisha moyo kuwa sugu, mtu mgumu, moyo usiokuwa na huruma. Wa qillatil rafa, na inaleta nini? Uchache wa huruma na rahma, warahma na rahma, hata la yuamanu an yaktula waladahu, na mtu kama huyu hata hatarajiwi au hakuna imani ya kwamba hawezi kumuua mtoto wake. Ni mtu ambaye mtoto anaweza muua mtoto wake, wa walidahu, na pia mtoto anaweza muua baba yake, wa sahibahu, na sahibu wake. Sasa hii ni watu wenye kunywa pombe. Kwa hivyo hapa tunapata pia tatizo. Kwa nini katika nchi yetu wakati mwingine unashangaa ukisikia matangazo mambo ya ajabu, unasikia mtoto alimuua baba yake au baba alimuua mwanawe au mtu ameua, ameenda tu akaua watu fulani kutokana na, yani hii hasa hali inatokana na nini? Mojawapo ya hali hizi ambazo tunazitaja hapa ni sababu ya kunywa damu. Kunywa damu kunamfanya mtu anakuwa ni mwovu. Hata ukiangalia katika baadhi ya watu ambao huwa wanafanya nini, viapo, mara nyingi viapo vile vya kufanya mambo makali hatari, huwa wanatia damu katikati ya jambo hilo, ili nini? Jambo hilo linakuwa lina nguvu. Wanapotia damu, wale wanywaji wanapokuwa na kunywa kiapo na kunywa damu, unakuta kutenda kile kitendo cha uuaji inakuwa ni kazi rahisi kwake, kwa sababu amekunywa damu, hisia zake zimebadilika na tabia zake zimebadilika na hali kama hizo. Sasa damu ni haramu kwa muumini. Muislamu haruhusiwi kunywa damu na ina madhara. Sasa miongoni mwa magonjwa ambayo tumetaja yanatokana na nini? Nini ya madhambi ni kunywa damu. Tukutane baada ya kipindi dakika chache kwenye sehemu ya pili ya kipindi chetu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wapenzi watazamaji, tumekutana tena kwenye sehemu ya pili ya kipindi chetu cha tiba ya Kiislamu. Tukiendelea na sababu za magonjwa, ambacho sababu ya pili miongoni mwa sababu ni ya magonjwa ni kufanya madhambi kunasababisha baadhi ya magonjwa. Tumetaja katika sehemu ya kwanza nini uharamu wa kunywa pombe, nini damu, na kwamba damu ni haramu kuinywa na athari zinazopatikana kutokana na jambo hili na magonjwa. Sasa tunaendelea, kuna madhambi mengine ambayo au tunaweza kutaja, lakini wakati hauturuhusu. Madhambi ni mengi na magonjwa yake ni mengi ambayo yanaweza kutajwa, lakini kwa ajili ya kuwa lengo la kunini sio kutaja kila kitu, tujue tu madhambi yote ambayo mtu amekatazwa na Mwenyezi Mungu yana athari mbaya. Kando na dhambi, yana madhara ya kiwiliwili, ya kiafya, ya kinafsi na hali kama hizo. Sasa madhambi nayo, ikiwa watu, unajua wakati huu siku hizi wamekuwa watu wana uvumbuzi, wanatengeza madhambi mapya ambayo yalikuwa hayapo zamani. Yani madhambi mapya anakuwa amefanya, amebuni ugonjwa nini, madhambi mapya. Sasa au amezidisha, au dhambi ile ameifanyia kuipeleka mbele na kuiongezea baadhi ya mambo, inakuwa Dhambi pamoja na mambo mapya ndani yake, njia ya kuifanya dhambi ile. Sasa vile wanavyozidi kuongeza madhambi mapya, na Mwenyezi Mungu naye pia anawaletea pia magonjwa mengine mapya ambayo yalikuwa hayako. Kama sasa hivi tunaona kuna magonjwa ambayo yalikuwa zamani hayapo. Haya magonjwa yametoka wapi? Yametengezwa na maovu yao. Kwa mfano magonjwa kama vile ukimwi na magonjwa mengine ambayo ukiangalia miaka ya nyuma yalikuwa hayapo. Na hii ni kutokana na madhambi ambayo watu wamekuwa wakifanya. Kwa mfano kama zamani labda uzinifu, walikuwa wakifanya uzinifu binadamu kwa binadamu, lakini sasa hivi wamezidisha, wanasonga mpaka wanafika kiwango cha kufanya uzinifu na wanyama na hali kama hizo. Kwa hivyo mwishowe kunatokea magonjwa mapya na mambo kama hayo. Sasa tuna hadithi pia inaelezea hali kama hii, inasema ya kwamba watu wakiongezea madhambi, wakitengeza upya madhambi, madawa, magonjwa yanazidi. Hadithi inasema kullama ahdatha an-nasu min adh-dhunubi ma lam yakunu ya'maluna ahdatha Allahu lahum min albalai ma lam yakunu ya'uddun, yani kwamba wakati wowote binadamu analeta kipya, ahdatha an-nasu min adh-dhunub, yani wanaleta kutunga au kuvumbua madhambi mapya na kuyafanya, ma lam yakunu ya'malun, katika madhambi ambayo walikuwa hayafanyi, Mwenyezi Mungu naye anawalipa nini? Ahdatha Allahu lahum, Mwenyezi Mungu naye anawafanyia upya pia, anawatengezea pia nini? Minal balai ma lam yakunu ya'idun, yani mabalaa ambazo walikuwa hawazihesabu, hawazitarajii. Yani siku za nyuma walikuwa hawana mambo kama haya, adhabu kama hizi, kunatokea balaa mpya na nini, magonjwa mapya kutokana na hayo. Na ndio sababu kama tumesema magonjwa kama sasa hivi yametokezea mengi ambayo yalikuwa hayako na mabaya ambayo yanawapata watu, unaona. Na hadithi nyingine pia inasema inna man yamutu bidhunubi aktharu mimman yamutu bil ajal, yani watu wale wanaokufa kutokana na madhambi, yani ujue madhambi yanasababisha vifo sana. Na hadithi inasema, yani tukilinganisha baina ya watu ambao wanakufa kwa kifo kile walipangiwa, yani kwamba huyu akifika miaka fulani atafariki, umri wake ukifika mahali fulani atafariki. Kuna wao wanaokufa kwa njia hii, yani wanaendelea mpaka wamefika umri wake au maisha yake mwisho ni wachache sana, lakini kuliko watu gani? Wale ambao wanakufa kutokana na madhambi. Inna man yamutu bidhunub, wale wanaokufa kutokana na madhambi, akthar mimman yamutu bil ajal, ni wengi zaidi kuliko wale ambao wanakufa kwa ajali zao, yani kwa miaka yao, kwa umri wao. Waman yaishu bil ihsan, na kuna wale ambao wanaishi, yani wanapata umri mrefu bil ihsan, aktharu mimman yaishu bil a'mar, yani wao ni wengi kuliko wale ambao wanaishi kwa umri wao. Yani kuna watu ambao wanaishi kwa umri wake ambao tumesema ndio inaitwa ajali. Yani mtu anatakikana angekufa akiwa na miaka 50 kwa mfano, lakini kwa sababu ya ihsani na tabia na mambo mazuri ambayo amefanya, amejiepusha na madhambi na nini, basi Mwenyezi Mungu anampatia umri mrefu, anaishi umri ambao badala ya miaka 50 kwa mfano anapatiwa inakuwa miaka 70. Sasa hiyo amepatiwa kwa sababu ya wema wake, ihsan. Na kinyume chake kuna mtu ambaye badala ya 50 anakufa akiwa na 30, kutokana nini? Na madhambi ambayo anafanya. Amefanya madhambi makubwa mpaka akapatwa na magonjwa ambayo yanapunguza umri wake, anakuwa wazimu au anakuwa na matatizo kama hayo ambayo yanapatikana kutokana na magonjwa. Hiyo ni nukta. Nukta nyingine ambayo tunazungumzia kuhusu madhambi ni kwamba pamoja na kuwa madhambi ni sababu ya kuadhibiwa au sababu ya kupata magonjwa, wakati mwingine inakuwa ni kwa mtu ambaye ni muovu, Ambaye si mtu mwema, yeye anapofanya dhambi Mwenyezi Mungu anamwadhibu kwa kumpatia magonjwa. Lakini wakati mwingine kinyume chake, kuna mtu ambaye ni mwema lakini anafanya dhambi moja mbili tatu ndogo au kiwango fulani, yeye pia Mwenyezi Mungu anamwadhibu, lakini adhabu ile lengo si kwa ajili ya kwamba anampatia adhabu, lengo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kumpunguzia machafu yake, yaani dhambi kwake inakuwa ni kafara. Unajua kuna masala hapa ambayo ni muhimu, ni kwamba mtu anapofanya dhambi anataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kuna kutubu ambako mtu anaweza kutubu akasema ya kwamba nimetubu, au kwanza kabisa ni kujuta, lazima ajute, na ndio tunaambiwa katika hadithi annadamu tauba, yani kujuta ni toba, yenyewe ni toba, yani tayari umerudi kwa Mwenyezi Mungu, unajuta ya kwamba ulifanya kitu fulani, umefanya jambo baya, umedanganya, umezini, umekunywa pombe fulani, baadaye unasema hapana, nimetubu, sitaki kurudia tena. Hiyo ni tauba yenyewe. Lakini kuna marhala nyingine kule kujuta haikutoshi tu peke yake, ukaomba msamaha, ukatamka matamshi, ukasema astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi, yani naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na ninatubu kwake. Hiyo ni marhala nyingine ya kutamka. Lakini kuna madhambi pia wakati mwingine yanahitaji nini? Hali ya kurekebisha. Kurekebisha, yani kwa mfano kama umechukua mali ya mtu, huwezi kusema tu nimetubu na ukaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na ile mali hujamrudishia mwenyewe. Hii pia lazima urudishe mali kwa mwenyewe, ndio utakuwa umesamehewa. Hiyo naye, kwa hivyo kuna kurekebisha. Kando ya hapo kuna madhambi pia ambayo, au karibu tuseme madhambi yote yanahitaji nini? Kubadilisha, kufanya kafara, yani mahala pale parekebishwe, yani ukarudi kwa Mwenyezi Mungu ukawa unatoa kafara. Yani kafara ni kubadilisha au nini, badala ya kile kitendo kuwe na kitendo kingine kinachukua mahala pake, kinachukua nafasi ya ile na kinachukua nafasi ya kurekebisha kasoro ambayo uliyoifanya. Hii baina yako na Mwenyezi Mungu. Hii kwa mfano tunaambiwa kwamba unapokuwa hauna kafara, kwa mfano unamsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani Allahumma salli ala Muhammad. Hii yenyewe ni kafara kwa ajili ya madhambi. Kando na kusamehewa astaghfirullah na ukasamehewa nini, inataka pia na kufanya nini? Kutoa kafara. Sasa wakati mwingine la Mwenyezi Mungu hataki nini, ima ni baada ya kuwa umejuta au kabla ya kujuta, Mwenyezi Mungu nini, mtu ambaye ni mwema, Mwenyezi Mungu anamsafisha madhambi yake kwa kumtoa kafara. Yani yeye Mwenyezi Mungu anakufanya uwe nini, utaumia, utateseka, utanini, ndiyo kusafisha nini madhambi yako ambayo uko nayo. Kwa mfano kupatwa na nani, ufukara, umaskini, kama vile tu hadithi tulisema hapo nyuma, kupatwa na hamu, yani huzuni na ghamu, na pia vile vile kupatwa na ugonjwa. Sasa kwa hivyo tukirudi kwa nini wakati mwingine kwa watu ambao ni wema, ugonjwa ni kafara, sio adhabu ya kwamba anaadhibiwa na bado ataadhibiwa siku ya Kiyama. La, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka mtu anapotoka hapa duniani asiwe ana deni yeye na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka ukienda, labda kama ni muumini anapoenda tena awe hana hesabu nyingine ya kuingia peponi au kuingia motoni. Yaani hivi kwa lugha nyingine ni kwamba kwa muumini Mwenyezi Mungu anataka, kwa sababu malipo yako ni kuingia peponi, hautakikani kuingia huko ukiwa bado una deni. Maovu yale madogo madogo ambayo umefanya na madhambi ambayo uko nayo yanahitaji kusafishwa, na njia ya kusafishwa ni ima kwa ufukara au kupatwa na hizo hali za hamu na ghamu, au njia nyingine ni ugonjwa. Kwa hivyo unapatwa na ugonjwa ili kukusafisha, ili usiwe na deni tena. Utakapoenda kule utakuwa hauna hesabu, ni kuingia peponi. Kwa hivyo anamaliza hesabu yako chafu huku na kukubakishia hesabu nzuri safi ya kule. Ama mtu ambaye ni muovu, ambaye ni hamuamini Mwenyezi Mungu, kafiri, hamkubali Mwenyezi Mungu, yule huwa ni kinyume chake, kwa sababu ana mema kadhaa ambayo amefanya, na kule akiingia, anapoingia motoni na kuadhibiwa, ili asije akawa atakuwa na deni kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi nilifanya kitu fulani kizuri nini na kinastahiki kulipwa nini, sasa kwa nini usinilipe? Basi Mwenyezi Mungu anamlipa hapa hapa duniani. Kwa hivyo anaishi maisha ima mazuri bila ugonjwa, au anaishi katika hali ya utajiri. Ndio akishamaliza, anapofariki tena hana mema yoyote ambaye anatarajia kulipwa nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anaingia tu mara moja motoni. Sasa haya ima malipo yanakuwa katika dunia hii au baada ya kufa, na mengine yanaendelea labda mpaka siku ya kabla, katika siku ya hesabu, maisha ya hapo kabla ya kuingia motoni au kuingia peponi. Haya yote yanamaliziwa hapa. Ama katika dunia ni ima ni kupata ugonjwa kwa muumini, inakuwa ndio njia moja ya kusafisha ambaye ni kafara, na mtu asiyekuwa muumini anakuwa ni kupata afya kwa mfano na maisha mazuri ya utajiri na hili. Kwa hivyo magonjwa ni kafara ya madhambi kwa watu wengine, kwa waumini, ili kuwasafisha. Tutazungumzia jambo hili vizuri zaidi katika kikao kile kitakachofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.